Are the risen Lamb.
Wewe ni mwanakondoo uliyeinuliwa, uliyefufuka, unastahili.
You are worthy. No one else like you.
Hakuna mwingine kama wewe.
You are the King of Kings.
Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana.
You are the Lord of Lords. You are incomparable, Lord. That's why we lift our hands before you and we declare you are God. And there is no one else like you. Let us lift our hands before him.
Wewe ndio maana tunainua mikono yetu mbele zako.
Let everyone lift his all his hands.
Acha kila mmoja ainue mikono yake mbele za Bwana.
Let us worship him.
Hebu tumwabudu Bwana mahali tulipo.
Just tell him how we love him.
Hebu mwambie unampenda kiwango gani.
Just tell him how powerful he is.
Mwambie ana nguvu kiasi gani.
Tell him how gracious he is.
Mwambie yeye ni wa neema kiasi gani.
How merciful he is.
Yeye ni wa rehema kiasi gani.
You are God.
Wewe ni Mungu.
No one can be compared with you.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe.
You are my Father.
Wewe ni baba yangu.
You are my Savior.
Wewe ni mwokozi wangu.
You are my deliverer.
Wewe ni mkombozi wangu.
You are the first and last.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
You are the Alpha and Omega.
Wewe ni mwanzo na mwisho.
You are the risen Lamb.
Wewe ni mwanakondoo aliyefufuka.
You are the morning star.
Wewe ni nyota ya asubuhi.
You are able and more than able.
Unaweza na zaidi ya kuweza.
Receive all the glory.
Pokea utukufu wote.
Receive all the honor.
Pokea heshima yote.
This meeting is for you, Lord.
Mkutano ni kwa ajili yako Bwana.
It is for you, O God.
Ni kwa ajili yako Bwana.
We have come, Lord, so that we can hear from you.
Tumekuja Bwana kuli kusikia kutoka kwako.
We have come, Lord, so that we can receive from you.
Tumekuja Bwana ili tuweze kupokea kutoka kwako.
We have come, Lord, because we are hungry.
Tumekuja Bwana kwa sababu tuna njaa, tuna kiu Bwana.
We are thirsty, Lord. We want to eat from your table.
Tuko tayari kula kwenye meza yako.
We want to drink from your table.
Tunataka kula kwenye meza yako.
That's why we are here, Lord.
Ndio maana tuko hapo Bwana.
Have your way again, Lord.
Karibu mahali hapa.
Have your way, Lord.
Karibu mahali hapa.
Have your way, Jesus.
Karibu Yesu.
Have your way, Holy Spirit.
Karibu Roho Mtakatifu.
Touch the lives of your people.
Gusa maisha ya watu wako.
Touch the lives of your people.
Gusa maisha ya watu wako.
Even those who are watching us from the social media, let them receive their portion.
Hata wanaotutazama kupitia mitandao ya kijamii, acha wapokee sehemu yao.
Let them receive their portion.
Acha wapokee sehemu yao.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
There is no power of the devil which can hinder us, because we have got God who is able and more than able.
Hakuna nguvu ya adui inayoweza kutuzuia, kwa sababu tunaye Mungu anayeweza na zaidi ya kuweza.
Nobody can stop us.
Hakuna anayeweza kutuzuia.
We are unstoppable.
Sisi ni watu tusiozuilika.
We are the new generation.
Sisi ni kizazi kipya, ni kizazi kilichochaguliwa.
We are the chosen generation. We know where we are coming from.
Tunajua tulikotoka, tunajua tulipo, tunajua tunakoelekea.
We know where we are. And we know our destiny. That's why we are here.
Ndio maana tuko hapa.
Oh, turn to your neighbor.
Geukia jirani yako, mwambie mtu mmoja, niko hapa kwa sababu Mungu ana kitu kwa ajili yangu.
Tell somebody, I'm here because God has something for me. Yes.
Mwambie mtu namna hiyo.
Can you speak to somebody?
Hebu ongea na mtu mmoja.
You know, we must know something.
Kabla lazima ujue kitu fulani.
We must know something.
Lazima tujue kitu
That we are here for a purpose.
kwamba tuko hapa kwa kusudi.
I say our visitors,
Nasema wageni wetu
they have come from far.
wametoka mbali,
They had many destinations.
wamekuwa na vituo vingi sana kufika hapa.
So for them to be here, it is a miracle.
Ili waweze kufika hapa ni muujiza wao kufika hapa.
So if for them to be here is a miracle, for me to hear from them is more than a miracle.
Kwa hiyo kama wao kufika hapa ni muujiza, mimi kusikia kutoka kwao ni zaidi ya muujiza.
Yes.
Ndio, ndio.
Yes. And I want to assure somebody, the heavens are opened.
Na nataka nikuhakikishie mtu mmoja,
The heavens are opened.
mbingu zimefunguka.
I said the heavens are opened.
Nasema mbingu zimefunguka.
I say nobody can stop you again.
Hakuna anayeweza kukuzuia tena.
Your destination is on the track.
Hatima yako iko mahali sahihi.
It is shaped.
Imeshawekwa vizuri.
It is shaped
Imewekwa, imeshatengenezwa tayari ili uweze kutoka, kufunguka.
so that you can deliver. You have been suffering for many years, for many generations, but your generation,
Umekuwa ukiteseka kwa miaka mingi, kwa vizazi vingi, lakini kizazi chako wewe,
tell somebody, my generation, my generation, my generation
mwambie mtu mmoja, kizazi changu, kizazi changu, kizazi changu,
has the answer for my family,
kizazi changu kina majibu kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya taifa langu.
for my clan, for my nation. And that is how it is.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Whether devil likes or not, my generation.
Shetani apende asipende, kizazi changu.
Tell somebody my generation.
Mwambie mtu mmoja kizazi changu.
Thank you for coming.
Asante kwa kuja.
I'm not a preacher.
Mimi sio mhubiri.
I was preparing the way for the preacher.
Nilikuwa naandaa njia tu ya mhubiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, praise and worship team.
Asanteni sifa na kuabudu.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Before we welcome the visitor, the preacher, we want to do something very prophetic.
Kabla tujaalika mgeni wetu, mhubiri wetu, nataka tufanye kitu kimoja cha kinabii.
I say we want to do something very prophetic.
Nataka tufanye kitu cha kinabii.
When you are in the congregation like this, it is not because of your plan or your timetable.
Ukiwa kwenye kusanyiko kama hili, si kwa sababu ya mipango yako au ratiba yako tu, lakini kuna ratiba ya kiungu.
It is a divine timetable. And we want to give our offerings.
Nataka tutoe sadaka zetu kwanza.
And why do we give?
Na kwa nini tunatoa sadaka?
It is not that God needs your money or he needs your things.
Si kwa sababu Mungu anataka pesa yetu. Mungu hana haja ya vitu vyako.
Actually, yesterday we are told money is an additional to our needs.
Na jana tuliambiwa pesa ni ziada tu kwa ajili ya mahitaji yetu.
We need Jesus more than money.
Tunamhitaji Yesu zaidi ya pesa.
When you have Jesus, you have money.
Ukiwa na Yesu, pesa yako.
You have money.
Ukiwa na Yesu unayo pesa, unayo nyumba, unayo manyumba makubwa, una kila kitu unachokihitaji.
You have houses. You have estates. You have everything you need. So let us give.
Kwa hiyo acha tutoe sadaka zetu kwa Bwana.
Yes, we give our offerings.
Ndio. Tunatoa sadaka zetu
And we feel very good when we are told to give.
na tunajisikia vizuri tunapoenda kutoa, kwa sababu tumejifunza kutoka kwa baba zetu, kwa baba yetu wa mbinguni.
Because we learned from our Father in heaven. He showed us how to give.
Ametufundisha namna ya kutoa, kwa sababu alitoa kitu kilicho bora.
Because he gave the best. The best.
Alitoa kilicho bora.
Kilicho bora kuliko vyote.
Alitoa kitu ambacho ni bora kuliko vyote.
Yes. Now, are you ready to give?
Uko tayari kutoa?
In the conference like this one, you can even plant your seed.
Kwenye kongamano kama hili unaweza hata ukatoa mbegu yako.
You don't know what God is planning for you.
Hujui nini Mungu anakipanga kwa ajili yako.
Yes.
Ndio.
Let us lift our offerings before the Lord.
Acha tutoe sadaka zetu.
Father, we thank you because you have blessed us financially, economically, physically, in every corner of our lives.
Baba, tunakushukuru kwa sababu umetubariki kiuchumi, kimwili, katika kila eneo la maisha yetu.
And part of what you have given us, Lord, we brought it back to you so that the doors can be opened for more blessings.
Ile sehemu ya vitu ulivyotupatia tunairejesha kwako, ili milango iweze kufunguka kwa ajili ya baraka za zaidi.
We are giving it to you, Lord, for the work of your kingdom here on earth.
Tunakupa Bwana kwa ajili ya kazi ya ufalme hapa duniani, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. And we want to tell you, men of God,
Nataka tuwaambie watumishi wa Mungu walio nje ya nchi wamebarikiwa.
they are blessed. This is a season of our blessings.
Haya ni majira ya baraka zetu.
Some of the pastors you can see here today,
Baadhi ya wachungaji unaweza kuwaona sasa hivi leo
they decided to reschedule their programs so that they can be here.
wameamua kubadilisha kabisa ratiba zao ili waweze kuwepo hapa.
So you can see how important is this season.
Kwa hiyo unaweza kuona hili kongamano ni la muhimu kiasi gani.
So it is my opportunity again
Kwa hiyo nachukua nafasi hii tena
to acknowledge the presence of the pastors who have come for the first time today.
kutambua uwepo wa wachungaji ambao wamefika kwa mara ya kwanza leo.
Pastor Emmanuel and his wife,
Mchungaji Emmanuel na mke wake.
Deborah, please stand up. Yes.
Yes.
Let us clap for them.
Hebu tuwapigie makofi tafadhali.
Our friends,
Ni marafiki zetu na tumebarikiwa kuwa nao.
and we are blessed to have them here. Glory to the Most High God.
Utukufu kwa Mungu aliye juu sana.
So I want you to stand up.
Kwa hiyo nataka usimame.
Everyone stand up.
Kila mmoja asimame.
Yes. All these preachings, you can find them in our official YouTube channel.
Haya mahubiri yote unaweza ukayatafuta kwenye akaunti yetu ya YouTube
It is VLCI TV Tanzania.
inaitwa VLCI TV Tanzania.
V for Victorious,
V ina maana ya Victorious,
L for Life,
L kwa ajili ya V kwa maana ya ushindi, L kwa maana ya uzima,
and the C for Center,
C kwa maana ya kituo, na kituo cha kimataifa cha maisha ya ushindi ndio maana yake.
and the International. TV Tanzania.
Ni TV, ukiingia YouTube ni VLCI TV hapa Tanzania.
You find yourself there.
Na wewe pia utajiona kwenye kongamano hili.
Yes, how do you feel? It's great.
Nafikiri utajisikia vizuri sana.
You can use your phone, you can use your TV in your house, you can use your computer.
Unaweza kutumia televisheni yako, unaweza kutumia simu yako nyumbani kwako. Unaweza kutumia kompyuta yako nyumbani.
So it is my great honor to welcome the man of God so that he can bring the main speaker,
Sasa ni heshima yangu kubwa kumwalika mtumishi wa Mungu ili aweze kumleta mnenaji mkuu
Bishop Charles Musare, my friend, and he is my father.
Askofu Charles Misari, rafiki yangu na pia ni baba.
Yes.
Ndio.
Not enough.
Hiyo haitoshi. Hayo makofi hayatoshi.
That is not enough.
Hayo makofi hayatoshi.
It is not enough for the bishop.
Hayo makofi hayatoshi kwa ajili ya askofu wetu.
Some of you, you are not clapping.
Wengine wenu hata kupiga makofi hampigi makofi.
It is because you don't know what the man of God is carrying.
Kwa sababu hujui mtumishi wa Mungu amebeba kitu gani.
No, let me tell you.
Hebu subiri kidogo, ngoja nikwambie kitu. Ngoja, ngoja, ngoja.
He told me he's a bishop,
Ameniambia yeye ni askofu
and under him,
na chini yake
he has 372 churches.
ana makanisa 372.
So don't clap like you are clapping for a nursery school kid. Hallelujah.
Usipige makofi kama vile unapigia makofi kwa watoto wa chekechea.
No.
Hapana.
We honor the anointing.
Tunaheshimu mafuta.
We honor the great work he has done.
Tunaheshimu kazi kubwa aliyoifanya.
We honor his presence.
Tunaheshimu uwepo wake.
But we honor the Most High God
Lakini tunamheshimu pia Mungu aliye juu sana ambaye anamtumikia.
who he serves. So let us clap for him.
Kwa hiyo hasa tumpigie makofi mtumishi wa Mungu Askofu Charles. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Tanzania, hallelujah.
Amen.
I take this opportunity to welcome you all to Uganda.
Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni wote muje Uganda.
I have given you all the invitation.
Nimewapeni wote mwaliko.
You are welcome in the name of Jesus.
Mnakaribishwa kwa jina la Yesu.
Because in Uganda, I have the authority to welcome you.
Kwa sababu kule Uganda nina mamlaka ya kukukaribisha.
Anytime, any day, the door is open because this is international meeting in the name of Jesus.
Wakati wowote, siku yoyote, hata muda wowote, kwa sababu huu ni mkutano wa kimataifa.
And I know some of you,
Na najua baadhi yenu,
the man of God from USA.
mtumishi wa Mungu kutoka Amerika,
There is some people here you are going to connect with American anointing in the name of Jesus.
baadhi yenu mtaunganishwa na upako wa Marekani kwa jina la Yesu.
You have been praying for.
Mmekuwa mkiombea, mmekuwa mkifunga.
You have been fasting. Now see, the Lord has opened the door for you in the name of Jesus.
Sasa Bwana amefungua milango kwa jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah.
Kila mtu apige kelele haleluya.
I don't want to take another time.
Nachukua tena,
I don't want to take more time here because the man of God is ready.
sitaki kuchukua muda mwingine tena, kwa sababu mtumishi wa Mungu yuko tayari,
The anointing is ready to serve us.
upako uko tayari kututumikia, Roho Mtakatifu yuko tayari,
The Holy Spirit is ready. My apostles are here, they are ready.
mitume wangu wako hapa wako tayari, wachungaji wako tayari kupokea, waimbaji wako tayari.
Pastors are ready to receive. Singers are ready. I said everybody is ready.
Nasema kila mmoja yuko tayari.
Let me see if you are ready. Wave to me if you are ready.
Hebu nione kama uko tayari, kama uko tayari, kama uko tayari, uko tayari kupokea upako.
Wave like this if you are ready. Are you ready to receive the word of God? Now I want you to clap your hands.
Sasa nataka upige makofi.
I want you to feel free as we are welcoming the man of God, free man from USA, Alabama.
Nataka usikie uko huru tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu Freeman kutoka Amerika.
Amen.
Amen.
Just put your hands up.
Tuinue mikono yetu,
We worship you, Jesus.
tunakuabudu Yesu.
Who is like you?
Nani kama wewe?
Who are we
Sisi ni kina nani
without you?
bila wewe?
You deserve our worship.
Unastahili ibada yetu.
We lift your name on high.
Tunaliinua jina lako juu.
Thank you for your sacrifice
Asante kwa dhabihu yako
to bring the nations to be one family,
kuyaleta mataifa pamoja na kuwa familia moja,
to bring tribes to be one family.
kuleta makabila kuyafanya kuwa taifa familia moja.
What a sacrifice.
Dhabihu ya aina gani hii?
We say thank you, Jesus.
Tunasema asante Yesu.
We lift your name on high.
Tunaliinua jina lako juu.
Come and have your way.
Karibu na uchukue njia yako.
That lady came, want to hear from you.
Yule dada amekuja aweze kusikia kutoka kwako.
Somebody is waiting for the answer tonight.
Kuna mtu anangojea jibu usiku wa leo.
Lord, you have prepared this meeting today for somebody.
Bwana, umeuandaa mkutano wa leo kwa ajili ya mtu.
Let us disappear so that you appear.
Tunakuomba sasa sitoweke ili uweze kutokea.
We welcome you, Holy Spirit.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu.
Thank you for your grace
Asante kwa neema yako na upako wako.
and the anointing. We give you praise and honor.
Tunakupa sifa na heshima
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Say thank you, Jesus.
Na kila mmoja aseme asante Yesu.
Come on, say thank you, Jesus.
Kila mmoja aseme asante Yesu.
Come on, say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Amen.
Amina.
You can get seated in Jesus' name.
Unaweza ukaketi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many are happy to be in this meeting this week?
Ni wangapi wanayo furaha kuwepo katika mkutano huu wiki hii?
How many people were blessed since this meeting has started?
Ni wangapi wamebarikiwa tangu tuanze mikutano hii?
God bless you and give you the desire of your heart.
Mungu akubariki na akupe tamanio la moyo wako.
Say amen.
Sema amina.
Our days has run,
Siku zetu zimekimbia
and tomorrow we shall be winding up our conference.
na kesho tutakuwa tukihitimisha kongamano letu.
On Monday, I will be on my way to Israel,
Jumatatu nitakuwa safarini kuelekea Israel,
and I will tell them how Tanzania is.
na nitawaambia jinsi Tanzania ilivyo.
Say amen.
Na mtu aseme amina.
Yesterday when we ended the meeting,
Jana tulipomaliza mkutano,
you see, yesterday we were knocked when we are coming here.
unajua jana tuligongwa wakati tukiwa tunakuja hapa.
Some of you, you didn't know. This meeting, the devil has been fighting.
Baadhi yenu hamjui, mkutano huu umekuwa ukipingwa na shetani.
Because the devil knows that is something which is turning loose in here
Kwa sababu shetani anajua kwamba kuna kitu cha maana sana mahali hapa.
is changing foundation and everything.
Kwa sababu kuna misingi inabadilishwa na kila kitu.
So after the meeting, I went into my room.
Kwa hivyo baada ya mkutano nikaenda kwenye chumba changu.
I'm staying on the top of the hotel.
Ninakaa ghorofa ya juu kabisa hotelini.
And when I'm up there, I can see the city of Dar es Salaam.
Na nikiwa pale juu kabisa naweza kuliona jiji la Dar es Salaam.
Then I raised my hands
Na hivyo nikainua mikono yangu.
and I was praying, asking God, why am I in this nation?
Na nikiwa naomba nikamuuliza Mungu, ni kwa nini niko katika taifa hili?
And the Lord told me, I've sent you for somebody.
Na Bwana akaniambia, nimekutuma kwa ajili ya mtu.
I don't know whom I'm talking to,
Sijui naongea na nani,
but God has sent us to somebody here.
lakini Mungu ametutuma kwa mtu hapa.
Say amen.
Sema amina.
So after prayer, when I put my head down,
Baada ya maombi, baada ya kuweka kichwa changu chini,
there was like a transition in the spirit.
kulikuwa kama kuna mpito katika roho.
And I found myself leading the army with great weapons.
Na nikajikuta mwenyewe naongoza jeshi lenye silaha kubwa.
And we were fighting to redeem our rights from another kingdom.
Na tulikuwa tunapigana kukomboa haki zetu kutoka kwenye ufalme mwingine.
And there was a queen in that territory of that kingdom.
Na kulikuwa na malkia katika huo ufalme mwingine.
She had all the riches of the world.
Ana utajiri wote wa dunia.
And she said, anybody will not worship me,
Na akasema, yeyote ambaye hata niabudu,
on your side you will never get anything.
upande wenu hautapata chochote.
And as a commander, I told her,
Na mimi kama kamanda nikamwambia,
there is no negotiation now.
hakuna mjadala sasa,
By force, we have a name.
kwa nguvu tunavipata.
And I started to release fire.
Na nikaanza kuachilia moto,
The kingdom was paralyzed.
na ule ufalme ukasambaratika.
And I commanded the people I was with,
Na nikawaamuru wale watu niliokuwa nao,
everyone get your portion and we go.
kila mmoja achukue sehemu yake na twende zetu.
And the people loaded big things with their weapons.
Na watu wakabeba vitu vingi na silaha zao,
And we came out.
na tukatoka.
So when we were moving,
Sasa tulipokuwa tunatembea,
we saw an army following us.
tukaliona jeshi linatufuatilia.
They wanted to fight us.
Walitaka kupigana na sisi.
But there was a big river and it was raining.
Na basi kati yetu na wao kulikuwa na mto mkubwa ambao ulikuwa mwekundu.
We couldn't cross.
Hatukuweza kuvuka.
But just abruptly,
Lakini ghafla tu
an army vehicle which cannot stop came.
gari la kijeshi ambalo haliwezi kusimamishwa,
And the voice told me to tell everyone to enter.
na sauti ikaniambia nimwambie kila mmoja aingie kwenye lile gari.
And everyone entered with whatever he had.
Na kila mmoja aliingia akiwa na vitu alivyokuwa navyo,
And we were able to go through that river and we crossed to the other side.
na tukavuka ule mto tukaenda upande wa pili.
And by the time we arrived at that side,
Na tulipofika ule upande wa pili,
it was a time of harvest because every farm was ready to harvest everything.
yalikuwa ni majira ya mavuno, na kila shamba lilikuwa na mavuno tayari kwa kuvunwa.
And the Lord told me, their families, their season is now.
Na Bwana akaniambia,
There will be nothing stop you to cross to the other side.
kuna familia ambazo majira yao ni sasa, na hakuna kitu ambacho kitawazuia kwenda kwenye hatima yenu.
What you are going to carry from this conference
Kile ambacho unaenda kubeba kutoka kwenye kongamano hili
is going to change your name, change your family, change your ministry, change your future, and the victory shall be your portion.
inaenda kubadilisha jina lako, kubadilisha familia yako, kubadilisha huduma yako, kubadilisha hatima yako. Ushindi utakuwa ni sehemu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say amen.
Sema amina.
Bishop, the Lord told me,
Askofu, Bwana aliniambia
you have just invited us here,
umetualika tu hapa,
but the work is big.
lakini kazi ni kubwa.
And he told me this,
Na akaniambia haya,
get ready to take this gospel to different places.
iwe tayari kuchukua injili hii kwa maeneo mbalimbali.
And God just confirmed me, you're going to be our coordinator in this nation. Somebody help us in Jesus' mighty name. Come on, can you run over here and interpret, please?
You're going to be our coordinator in this nation.
Unaenda kuwa mratibu wetu katika taifa hili.
We are ready to go corner to corner, nation, every big city.
Tuko tayari kwenda maana yake kila mji wote mkubwa
We shall be able to stand.
tutaweza kusimama kwenye miji mikubwa.
We shall invest in those meetings in the name of Jesus.
Tutawekeza kwenye kila mikutano kwa jina la Yesu.
But Tanzania will never remain the same.
Tanzania haitakuwa kama ilivyokuwa.
If you are ready, say thank you, Jesus.
Kama uko tayari, asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu.
Get seated.
Hebu keti.
Today I'm trying to deliver what the Holy Spirit is leading me.
Leo najaribu kuachilia kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu.
Bishop,
Askofu,
you are not operating on a local level.
umekuwa ukifanya kazi sio katika level ya kawaida ya chini.
There is a divine connection.
Kuna muunganiko wa kiungu.
You pastors and leaders of this church,
Wachungaji na viongozi wa kanisa hili,
hook in the power of the Holy Ghost,
angalieni nguvu za Roho Mtakatifu,
because he has given a man with a good heart.
kwa sababu mmepewa mtu ambaye ana moyo mzuri.
When I see in the Spirit, I'm ready to tell what the Holy Spirit has revealed to me.
Nilipoiona katika Roho, nilikuwa tayari kuadhirishieni kile ambacho Roho Mtakatifu ameniambia.
Our next meeting to get back, we need to be here for 4 meetings in this nation before we leave this land.
Wakati tutakaporudi tena, tutakuwa na mikutano minne katika taifa hili kabla hatujaenda mahali pengine.
Amen.
Sema amina.
God is bringing more people from different nations.
Mungu analeta watu kutoka mataifa mbalimbali
And there will be important people to this ministry.
na watakuwa watu wa maana kwa ajili ya huduma hii
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
There are 24 families.
Kuna familia 24.
God told me to pray with the 24 families.
Bwana ameniambia niombee familia 24.
You becoming a friend of the Jewish people.
Mtakuwa marafiki wa Wayahudi.
And you are entering into the partnership of the Jewish land for the blessing of our father, Abraham, Isaac, and Jacob to flow into your family.
Na mnakuwa katika mahusiano na Wayahudi ili baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziweze kuajilia,
And your life will never remain the same.
na maisha yenu hayatabaki kama yalivyokuwa.
I don't know which family I'm talking to,
Sijui ni familia ipi ambayo naizungumzia,
but by the end of this sermon,
lakini baada ya mahubiri haya
that family will be found.
hiyo familia itajulikana.
Say amen.
Sema amina.
Holy
Yes, Lord.
are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy. Slow, slow, slow. Holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? Amen. Open with me the book of First Kings,
Fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Kwanza
chapter 19.
sura ya 19.
Let's read verse 15
Na tusome mstari wa 15
to 21.
mpaka wa 21.
The Lord said unto him, go back the way you came and go to the desert of Damascus. When you get there, anoint Hazael king over Aram. Also anoint Jehu son of Nimshi king over Israel, and anoint Elisha son of Shaphat from Abel-Meholah to succeed you as a prophet. Jehu will put to death any who escape the sword of Hazael, and Elisha will put to death anyone who escaped the sword of Jehu. Yet I reserve 7,000 in Israel, all whose knees have not bowed down to Baal, and whose mouth have not kissed him. So Elisha went from there. Elijah went from there and found Elisha, son of Shaphat. He was plowing with the 12 yokes of oxen, and he himself was driving the 12th pair. Elijah went up to him, threw his cloak around him. Elisha then left his oxen, ran after Elijah. Let me kiss my father and mother goodbye, he said, and then I'll come with you. Go back, Elijah replied, what have I done to you? So Elisha left him, went back. He took his yoke of oxen, slaughtered them. He burned the plowing equipment to cook the meat and gave it to the people, and they ate. Then he set out to follow Elijah and become his servant.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli-Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomuinamia Baali, na kila kinywa kisichombusu. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile vazi, lile jozi za ng'ombe, akawachinja, akawatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Amen. Give God a big hand clap.
Amina. Pigia Yesu makofi makubwa.
The first day we saw a man on the foundation of Jerusalem.
Kitu cha kwanza tulichokiona kwa yule mtu katika msingi pale Jerusalem,
And we saw that man that he had an idea, a vision, and a dream.
na tukaona ya kwamba yule mtu alikuwa na maono au alikuwa na wazo au alikuwa na ndoto.
And we discovered that in life, God desires us to move from glory to glory.
Na tukagundua ya kwamba katika maisha Mungu anapenda tuende utukufu mmoja na tuende utukufu mwingine.
And I explained to you that it's very important to put things into action as an idea and you move on.
Na nikawaambieni ilivyo muhimu kuweka vitu katika matendo baada ya kupata wazo.
Then we discovered that the devil is not happy with the people who are going somewhere.
Na tukagundua ya kwamba shetani hana furaha na watu ambao wanaenda mahali.
But we saw that also God doesn't sleep with the people who are sleeping.
Na tukagundua ya kwamba Mungu halali na watu wanaolala.
God stands with the people who are standing.
Mungu anasimama na watu wanaosimama.
God moves with the people who are moving.
Mungu hutembea na watu wanaotembea.
And yesterday we discovered
Na jana
that it's possible to change your past as a bad foundation.
tukagundua ya kwamba tuna uwezo wa kubadilisha mambo yetu ya zamani ambayo yamejengwa katika msingi mbovu,
If we find and encounter the God of Israel,
kama tukikutana na Mungu wa Israeli.
and we knew that it's possible to get the blessing upon our lives.
Na tukagundua ya kwamba inawezekana kupata baraka maishani mwetu.
Say amen.
Sema amina.
And we saw different men in the Bible.
Na tukaona watu mbalimbali kwenye Biblia
They started with the bad foundations.
walianza na msingi mbovu,
They had nothing in life.
hawakuwa na chochote maishani,
But after fighting and changing their foundation,
lakini baada ya kupigana na kubadilisha misingi yao
there was a new breakthrough and a new greatness coming out of them.
kukawa na upenyo mpya na ukuu mpya katika maisha yao.
The decision we make today determines our future.
Maamuzi tunayoyafanya leo yanaeleza hatima yetu itakuwaje.
No one will change what you can't change.
Hakuna awezaye kubadilisha kile ambacho wewe huwezi kubadilisha.
No one will pull you to another level if you are not ready to go.
Hakuna mtu awezaye kukupeleka viwango vingine kama wewe hauko tayari.
When we read these verses,
Tuliposoma hii mistari
we have seen the three different anointing.
tumeona upako wa aina tatu.
But before I explain this,
Lakini kabla sijaelezea hiyo, muulize jirani yako,
ask your neighbor, how far do you want to go with the Lord?
wewe unataka kwenda umbali gani pamoja na Bwana?
Nobody will push you there.
Hakuna mtu atakaye kusukuma uende huko,
But there are some things you need to do
lakini kuna vitu unatakiwa ufanye
which qualify you to move from one level to another level.
ambavyo vitakupa sifa ya kutoka kiwango kimoja uende kiwango kingine.
Nobody will force you, neither push you.
Hakuna atakaye kulazimisha wala kukusukuma.
But the more you don't give up and keep moving,
Lakini utakapokuwa haukati tamaa na ukasonga mbele,
the more the Lord will keep going with you.
ndivyo utakavyoendelea kumfanya Mungu aende na wewe.
God asked Elijah,
Mungu akamuuliza Eliya,
are you ready to go wherever I send you?
je, uko tayari kwenda popote ninakokutuma?
He was a man carrying the grace of God.
Alikuwa ni mwanamume aliyebeba neema ya Mungu.
He was a man with powerful oil shaking all the altars of the enemy.
Alikuwa ni mwanamume ambaye alitikisa madhabahu zote za adui.
He was a man who can pray and heaven answer fire.
Alikuwa ni mwanamume ambaye aliweza kuomba na mbingu ikajibu.
He was a man walking with the key. Whatever he bind on earth, even heaven could bow.
Alikuwa ni mwanamume ambaye alikuwa na ufunguo, akifunga hapa duniani na mbingu inafunga.
And one day God told him, can you go to Damascus?
Na siku moja Bwana akamwambia, je, unaweza ukaenda Dameski?
Can you go to the desert place?
Je, unaweza ukaenda jangwani?
I have some people down there.
Ninao watu pale,
I need to release the oil upon them.
nataka kuachilia mafuta kwao,
I need to Their levels.
Nataka kuinua viwango vyao.
I need to put them in my offices.
Nataka niwaweke kwenye maofisi yangu.
Since they have been on earth,
Tangu walipokuwa duniani
they have never done what have caused them to be born on the earth.
hawajaweza kufanya kile ambacho niliwaitia wao kuwepo hapa duniani.
But they are busy progressing in whatever they are doing.
Lakini wako pale, wako na shughuli nyingi wakifanya kitu chochote.
But if you go down there and you release the oil, every yoke surrounding there, it shall be broken.
Lakini ukienda pale na ukaachilia mafuta, kila nira inayowazunguka itavunjika.
It doesn't matter whether you found them in the desert, they shall lead their generation.
Haijalishi kwamba uko jangwani, lazima watakuwa kwenye kizazi chao,
They shall stand on my side.
watasimama upande wangu,
They shall change unchangeable things.
watabadilisha vitu ambavyo havibadiliki.
It took Elijah to hear the voice of the Lord.
Ilimgharimu Eliya kusikia sauti ya Mungu,
And he obeyed the voice of the Lord.
akatii sauti ya Mungu
And he traveled wherever he was,
na akasafiri kokote alikoenda
obeying the voice of the Lord, to look for the farmer, to look for the people who are nobody, to look for the people who are not known.
akitii sauti ya Bwana, kuwatafuta wakulima, akuwatafuta watu ambao hawana nafasi yoyote, kuwatafuta watu wasiojulikana.
This meeting, God has designed it.
Mkutano huu Mungu ameuleta.
I don't know who knows you, but heaven knows you.
Sijui nani anayekujua, lakini mbingu inakujua.
I don't know wherever you are, but heaven wanted to tell that you are designed for something.
Mimi sijui kokote ulipo, lakini Mungu anakujua hapa. Wewe umeumbwa kwa ajili ya mahali fulani.
Tell your neighbor, get ready for the anointing.
Mwambie jirani yako, jiandae kwa ajili ya upako,
Get ready for the new levels.
jiandae kwa viwango vya juu zaidi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says, when Elijah traveled, maybe it was too expensive.
Biblia inasema Eliya aliposafiri ilikuwa inawezekana ilikuwa gharama sana,
Maybe it took a lot of time.
na pengine ilichukua muda mrefu sana,
Maybe it was a hard journey.
ilikuwa ni safari ngumu,
But because of the obedience, Elijah met these men God sent him to.
lakini kwa sababu ya utii Eliya akakutana na huyu mtu ambaye Mungu alimtuma kwake.
The assignment was for three people:
Kazi aliyotumwa ilikuwa ni kwa ajili ya watu watatu:
to anoint Hazael to become a king,
kumpaka mafuta ya Hazaeli awe mfalme,
to anoint Jehu to become also a king,
kuwa mpaka mafuta Yehu awe mfalme wa Shamu,
and to anoint Elisha to become a prophet.
na kumpaka mafuta Elisha awe nabii.
There is a priestly anointing.
Kuna upako wa kikuhani
It always moves with our hands.
huwa unatembea na mikono yetu,
And when the priest anointing is on your hands,
na kama upako huo unapokuwa kwenye mikono, chochote utakachogusa,
whatever you touch, whether it's dead, it shall live again.
hata kama kimekufa, kitaishi tena.
The priest anointing always operates with our hands.
Upako wa kikuhani huwa unafanya kazi na mikono yetu.
Before the end of this meeting,
Kabla ya mkutano huu kuisha,
your hands will be transformed.
maisha ya mikono yako itakuwa imebadilika.
And if you have some things which have died, your hands will be anointed.
Na kama una vitu ambavyo vimekufa, utaenda kuvifufua.
Whatever you touch on, it shall rise again.
Chochote utakachogusa kitainuka tena, kitafufuka kwa neema ya Mungu.
It shall get back in life by the grace of God. There is a kingly anointing which operates on our head.
Sema upako wa kifalme ambao unafanya kazi na vichwa vyetu.
And when you walk with that kingly anointing, no kingdom before you can challenge your kingdom.
Unapotembea na huo upako, hakuna ufalme mbele yako ambao unaweza ukakutia changamoto.
The Bible says we are the king under the King of Kings.
Biblia inasema sisi ni wafalme chini ya mfalme wa wafalme, na kwa sababu sisi ni wafalme chini ya mfalme wa wafalme, lazima tutembee katika mamlaka, lazima tutembee katika viwango,
And because we are the king under the King of Kings, we must walk in authority. We must walk in dominion. We must walk to subdue
lazima tutembee tukitangaza,
every weapon formed against you.
tukithibitisha hilo neno.
Every weapon formed against you.
Kila silaha itakayoinuka kinyume,
After this Star.
Kuna ufalme utakaosimama.
The Bible says that the word of the king are so powerful.
Biblia inasema kwamba neno la mfalme lina nguvu sana.
When the king speaks,
Wakati mfalme anapoongea, lazima meza isikie.
the man must hear. Everything must hear.
Kila kitu lazima kisikie.
Everything must know that the king is speaking.
Kila kitu lazima kijue kwamba Mungu mfalme anaongea.
When the king speaks, there must be things to respond.
Mfalme anapoongea lazima kuwe na vitu vitakavyoitikia.
If things have been not responding to you, there is a kingly anointing coming upon you.
Kama vitu vimekuwa viitikii kwako, kuna upako wa mfalme unakuja kwako.
Oh yes, there is a kingly anointing coming upon you.
Kuna upako wa mfalme unakuja kwako.
You are about to use your mouth, and your words will change your circumstances.
Unaanza kutumia kinywa chako na unaanza kubadilisha hali zako.
Your words will change your levels.
Utaanza kubadilisha viwango vyako.
Say amen.
Sema amen.
The third anointing is the prophetic anointing, which always carried by our feet.
Upako wa kibaba ni upako wa kinabii. Tunaubeba kwa miguu yetu.
When you have the prophetic anointing, you live a life of possessing.
Unapokuwa na upako wa kinabii, unaishi maisha ya kumiliki,
You shall not be limited.
hauzuiliwi.
You shall take the land.
Unachukua nchi,
You shall possess the land because your feet are carrying a prophetic anointing.
unamiliki nchi, kwa sababu miguu yako inabeba upako wa kinabii.
Some people, you are here, but after this meeting,
Baadhi yenu mko hapa, baada ya mkutano huu, miguu yako
your feet will be carrying something.
utakuwa umebeba kitu.
Where you were rejected, when you step there, you will possess the land.
Hata kama ulikuwa umekataliwa, unapoingia hapo utamiliki nchi.
Where they said they don't need you, when you are carrying that prophetic anointing, they will invite you in the name of Jesus.
Waliposema unapobeba huo upako wa kinabii, watakualika kwa jina la Yesu.
Say amen.
Nenda kaachilie mafuta.
Every time you could see the prophet carrying the oil
Kila mara tulipomwona nabii amebeba mafuta
in Israel by then,
katika Israeli kwa majira yale,
there could be three things.
ilikuwa inamaanisha mambo matatu.
There is a lifting for a new office,
Kuna kuinuliwa kwa ofisi mpya,
or there is a calling of God,
au kuna wito wa kiungu,
or there is a promotion to that person.
au kuna mtu ambaye anapewa promotion.
And when he moved,
Na alipoenda
he had all those things.
alikuwa na vyote hivyo.
Today, I want not to go deeper to these two people. Let me go with Elisha.
Sitaki kwenda kwa hao wengine wawili, nataka niende na Elisha kwanza.
Say amen.
Sema amina.
When he arrived in Damascus,
Alipofika Dameski,
those who will be able to go to Israel,
wale ambao wataweza kwenda Israeli.
it's my prayer, get ready for Israel.
Amen. Thank you, thank you.
Say amen.
Sema amina.
We always go with groups from different nations twice a year.
Huwa tunaenda na makundi tofauti tofauti kutoka kila taifa kila mwaka tunapoenda mara mbili.
And if you are a Bible preacher, you need to step on the Holy Land.
Na kama wewe ni mhubiri wa Biblia, basi unatakiwa uende katika nchi takatifu.
When you get back here, nobody will twist the Bible.
Utakaporudi hapa, hakuna mtu ambaye atakuyumbisha kwenye Biblia.
You preach the Bible you see,
Utakuwa unahubiri Biblia unayoijua, sio kile ambacho umesikia.
not what you have. Say amen.
Sema amina.
The Bible says
Biblia inasema
that Elijah
Eliya
met Elisha.
akakutana na Elisha,
And when he met Elisha,
na alipokutana na Elisha
he was a busy man.
alikuwa yuko na shughuli nyingi.
God is not looking people who are asleep.
Mungu atafuti watu waliolala.
God doesn't bless people who are just sleeping.
Mungu habariki watu waliolala tu.
The anointing is for people who are hardworking people.
Upako ni kwa ajili ya watu wanaofanya kazi kwa bidii.
Mkulima.
And if you could find the people in Damascus
Na kama ungeweza ukapata watu pale Dameski
and you ask them about the people who has succeeded in farming, Elisha was among them.
na ukauliza mtu ambaye alikuwa amefanikiwa katika familia, basi Elisha angetajwa.
But since he succeeded through that job,
Lakini mara tu alipofanikiwa katika kazi hiyo,
he has never started what God intended him to do.
hakuwahi kuanza kile ambacho Mungu alitarajia akifanye.
We have busy people,
Na watu wana shughuli nyingi,
but they have never started to do what has caused them to be born here.
bado hawajafanya yale ambayo Mungu aliwaletea hapa duniani.
But when you find them there,
Lakini utakapokutana nao
they show you their success.
watakuonyesha ya kwamba wamefanikiwa,
They show you how they are busy.
watakuonyesha walivyo na shughuli nyingi,
They show you how things are cutting them.
na watakuonyesha jinsi mambo yanavyowaumiza.
But God is looking in their diary.
Lakini
He has never seen them beginning even a single day.
Mungu anajaribu kuangalia kwenye dayari yake aone kama ameshaanza kufanya kile alichofanya awe hapa duniani, haoni kitu.
Today, there are some Elishas here.
Leo kuna baadhi ya kina Elisha hapa
You are found in the name of Jesus.
mmepatikana katika jina la Yesu.
You are beginning a new beginning.
Mnaanza mwanzo mpya.
Thank you for being busy.
Asanteni kwa kuwa na shughuli nyingi.
Thank you for working hard.
Asante kwa kufanya kazi kwa bidii.
But the Lord is turning you to His will.
Lakini Mungu anakuita kwenye mapenzi yake.
And when you begin with God, your levels are changing in the name of Jesus.
Na utakapoanza maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu.
When that oil comes upon you, you are not ending in Damascus.
Upako utakapokuja juu yako, hautaishia Dameski,
You are not ending like a farmer.
hautaishia kama mkulima,
You are not ending by struggling farmer.
hautaishia kung'ang'ana katika familia.
There is the elevation taking you higher, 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 higher.
Kutakuwa na kuinuliwa juu zaidi, juu zaidi, juu zaidi,
And in the future, your family will never remain the same.
na hatimaye familia yako haitabaki kama ilivyokuwa,
Your village will never remain the same.
kijiji chako hakitabaki kama kilivyokuwa, jamii yako haitabaki kama ilivyokuwa,
Your generation will never remain the same. Your nation will never remain the same.
taifa lako halitabaki kama ilivyokuwa.
I pray in the name of Jesus that all the Elishas here, may your eyes be open and discover the timing of the Lord.
Ninaomba katika jina la Yesu, yaani hayo mafuta yatakavyokuja, macho yako yafunguke na utambue kuja kwa Bwana.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says he just threw the mantle on him.
Biblia inasema akamrushia lile vazi
And Elisha discovered
na Elisha akagundua
such meetings are not common.
hii mikutano namna hiyo sio ya kawaida.
Such things to happen to me is not in vain.
Vitu kama hivi kutokea maishani mwangu sio bure.
He told the man of God,
Akamwambia mtumishi wa Mungu,
my mind is open.
akili yangu imefunguka,
I know what God is doing now.
ninajua sasa kile ambacho Mungu anafanya.
Give me a minute.
Nipe dakika tu,
And I go to my mom
naenda kwa mama yangu na baba yangu na niwaambie kuanzia leo
and my dad and tell them, from today, there is a transition in my life.
kuna mabadiliko maishani mwangu.
I'm not going to follow the bulls and the cows have been used.
Sitaenda kuwafuata ng'ombe tena ambao nilikuwa nalima nao.
I'm not going to depend on my job now.
Sitaenda kuitegemea kazi yangu tena.
I am following God now.
Ninamfuata Mungu sasa.
I am following God now.
Ninamfuata Mungu sasa.
And Elijah told him, what have I done?
Na Eliya akamwambia, nimekufanyia nini mimi?
Sometimes when God visits,
Unajua wakati mwingine Mungu anapokutembelea
you may need much words.
unaweza ukahitaji kazi kubwa zaidi,
But And he may speak or do one act.
Unaweza ukahitaji maneno mengi zaidi ili uweze kuongea,
But he may do one act.
lakini anaweza kafanya tendo moja tu,
Because he has created you in his image.
kwa sababu amekuumba kwa sura yake.
He knows you can see,
Anajua kwamba unaweza ukaona, unaweza ukasikia, na unaweza ukaelewa, na unaweza ukaamua utafanya nini.
you can hear, and you can understand, and you can decide what to do. I've taught my church.
Nimeliambia kanisa langu,
Bishop, when you come to my church,
amen,
you don't need to come loaded with things.
napoenda kule kwao Alabama sihitaji kubeba vitu, kuomba tena.
God has answered you.
Bwana amesha kujibu.
In Africa, we need to pray. The heaven is far.
Afrika tunahitaji kuomba kwa sababu mbingu iko mbali,
But the oil is coming.
lakini mafuta yanakuja katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say amen.
Sema amina.
Elisha told Elijah, let me go and tell them I am going another direction.
Elisha akamwambia Eliya, acha niende na niwaambie naenda mwelekeo mwingine.
There is a change and a transformation in this meeting.
Kuna mabadiliko na kubadilishwa katika mkutano huu.
If revival is working in your spirit
Kama uamsho unatembea rohoni mwako
and there is a breakthrough in your life,
na kuna upenyo maishani mwako, fanya maamuzi sahihi
make a good decision to tell some things in your life.
kuviambia baadhi ya vitu maishani mwako, yatosha, yatosha, sikuhitaji tena maishani mwangu.
Enough is enough. I don't need you anymore in my life. I am following the instructions of God.
Nafuata maelekezo ya Bwana,
I am going with God now.
naenda na Mungu sasa.
Say amen.
Sema amen.
The Bible says Elijah told him, you can do whatever.
Biblia inasema Eliya akamwambia unaweza ukafanya unachotaka.
And Elisha went and dismissed, and he said, Mom, I'm back, I'm going.
Na Elisha akaenda akamwambia baba yake na mama yake, mimi naenda zangu, mimi kuna mahali naenda.
Dad, I'm going somewhere. There are even some levels of people you need to say, I'm going to another level.
Kuna baadhi ya viwango ambavyo unahitaji kuviambia, mimi naenda viwango vingine.
You need to tell them, I'm a new person now.
Unahitaji kuviambia, mimi ni mtu mpya sasa,
I'm following the instructions of God.
nayafuata maelekezo ya Mungu.
Say amen.
Sema amen.
The Bible says, he got all the oxen
Biblia inasema akawachukua ng'ombe wake wote,
and slaughtered them.
akawachinja wote,
And he cooked the meat.
na akapika ile nyama.
I've loved the soup of Tanzania.
Nimeipenda supu ya Tanzania.
Elisha cooked that.
Elisha alipika hiyo.
Say amen.
Sema amina.
And when he finished to cook, he called all the people.
Na alipomaliza kupika, akawaita majirani zake wote.
And when he finished,
Na alipomaliza
he followed Elijah.
akamfuata Eliya.
How far do you want to go with the Lord?
Wewe unataka kwenda umbali gani na Bwana?
You can't go beyond your sacrifice.
Huwezi kwenda zaidi ya dhabihu yako.
You are equivalent to what you sacrifice.
Wewe huwezi kwenda zaidi ya dhabihu uliyotoa.
You are what you are according to the sacrifice you have given.
Wewe uko jinsi ulivyo kulingana na dhabihu uliyotoa.
This prophet, Elisha, before he became a prophet,
Huyu nabii Elisha kabla hajawa nabii
he sacrificed.
alitoa dhabihu.
Sometimes God calls us.
Wakati mwingine Bwana anatuita,
Calling is another thing.
wito ni kitu kingine
And the sacrifice we pay is another thing.
na dhabihu tunayotoa ni kitu kingine.
According to the sacrifice
Kulingana na dhabihu
is the grace we carry.
ni ile neema tunayobeba.
Say amen.
To go deep as I wind up.
Ninajaribu kwenda kuchimba chini ninavyoweza.
This man knew
Hawa watu walijua
that if I surrender everything
kwamba kama nikiachilia vyote
and I give everything and I follow the Lord,
na nikitoa vyote na nikamfuata Bwana,
he discovered
aligundua
whatever he has invested in,
chochote alichowekeza
it will multiply.
kitazidishwa, kitazidishwa.
It will multiply. He did not slaughter the cows, the oxen,
Hakuchinja ng'ombe wake
for him to eat.
ili yeye ale,
But he sacrificed and called people and he gave it to them, preparing his dimension.
bali alitoa dhabihu na akawaita watu na akawapa wao, akiandaa hatima yake.
We can travel the same journey,
Tunaweza tukasafiri safari moja,
but the transport we pay,
lakini gharama tunayolipa
it will determine which means you are going to use.
itasema kwamba unatumia usafiri wa aina gani.
We can be going the same place,
Tunaweza tukaenda mahali pale pale,
but someone will delay for 2 days.
lakini kuna mtu anaweza akachelewa kwa siku mbili,
And one will just use 20 minutes.
lakini mwingine akatumia dakika 20 tu,
And another one will use a week.
na mwingine akatumia wiki nzima.
Why?
Kwa nini?
Everyone has given according to the decision.
Kila mtu amepewa kulingana na maamuzi alionayo.
There are things of God you need to discover the timing.
Kuna vitu vya Mungu unatakiwa ugundue muda wake,
You need to know the timing.
unatakiwa ujue muda wake,
And when you discover the timing, you can redeem time.
na utakapojua muda wake lazima ukomboe wakati.
Things which could come in years and years, according to the sacrifices, everything will be clear.
Vitu ambavyo ingekuja baada ya miaka na miaka, kulingana na dhabihu, kila kitu kinawekwa sawa,
And the Lord will do everything in a quickest time.
na Bwana atafanya kila kitu kwa muda mzuri.
Say amen.
Sema amina.
That's why everyone who gave everything,
Ndiyo maana kila aliyetoa vyote
he became somebody.
alikuwa mtu.
One day Jesus needed a boat.
Kila ambacho Yesu alihitaji kwa yule kijana,
He needed a boat.
alihitaji mtumbwi, sorry.
And when he needed a boat, everyone who had a boat.
Na alipokuwa anahitaji mtumbwi, kila mmoja alikuwa nayo, lakini Petro akamwambia unaweza kutumia huo kwangu.
But Peter said, you can use it. After the boat,
Baada ya ule mtumbwi, Yesu akasema,
Jesus said, I'm dealing with you.
ninashughulika na wewe.
Forget other people, even if they have a boat.
Sahau watu wengine hata kama wana mashua zao.
Launch into deep water.
Nenda katwike kilindini.
And when Peter followed the instruction, two boats were full of fish.
Na wakati Petro alipofuata maelekezo, mashua mbili zilikuwa zimejaa samaki.
Your sacrifice will stand for you.
Dhabihu yako itasimama kwa ajili yako.
Your sacrifice will speak for you.
Dhabihu yako itasema kwa ajili yako.
Your sacrifice will go for you.
Dhabihu yako itasema, itaenda kwa ajili yako.
Your sacrifice will redeem your life.
Dhabihu yako itasema na maisha yako.
Say amen.
Sema amen.
Yesterday we talked about the foundation.
Jana tuliongea kuhusu misingi.
These are the things which transform bad foundations.
Hivi ndio vitu ambavyo vinabadilisha misingi mibaya.
You begin to act with God crazy.
Unaanza kutembea katika neema ya Mungu.
Maybe people may not understand you.
Wengi hawawezi kukuelewa.
Maybe they thought you have succeeded.
Pengine walifikiri kwamba umekwisha fanikiwa,
But if you find out that God's ways are different with men's way,
lakini ukitafuta kwamba njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu, fuata Mungu katika njia.
follow God in a crazy way. And when you follow God in a crazy way, one day they will discover the ways of God are different
Kama ukifuata neema ya kiungu, siku moja watatambua kwamba njia za Mungu ni
Seen the elevation.
Kwa sababu kuna kuinuliwa.
They have seen the success.
Wameshaona mafanikio.
And in this meeting, I prophesy in the name of Jesus.
Na katika mkutano huu ninatabiri katika jina la Yesu,
Time for Damascus is over.
majira ya Dameski yameisha.
Time for hard working on things of the earth is over.
Majira ya kufanya kazi bila matokeo yameisha.
Time for tolerating for food is over.
Majira ya kulia kwa ajili ya chakula yameisha.
You are created in the image of God.
Umeumbwa kwa sura ya Mungu.
It's your time to arrive.
Ni wakati wako wa kuinuka.
God is taking you to another level.
Mungu anakupeleka viwango vingine.
You are going to be the king.
Unaenda kuwa mfalme.
Every day you open will open.
Kila mlango utakayofunga,
Every day you shut will be shut.
kila mlango utakaofunga
The light is about to light.
utaanza kusaidiwa,
And every darkness will go away.
na kila giza litatoweka kwa sababu umeshainuliwa.
Because you have risen. Say amen.
Sema amen.
Ask your neighbor, how far do you want to go with the Lord?
Muulize jirani yako, unataka kwenda umbali gani?
I'm coming back to Tanzania.
Nitarudi Tanzania.
I am coming back.
Nitarudi Tanzania.
I am coming back.
Nitarudi Tanzania.
But some of you,
Baadhi yenu
when we get back,
tutakaporudi
you will be parking your car there.
utakuwa umepaki gari yako pale nje.
You will be already with your own office.
Utakuwa una ofisi yako binafsi.
Your face will be a new face.
Uso wako utakuwa ni uso mpya.
Your account will be already blessed.
Akaunti yako itakuwa imebarikiwa.
Your levels will be already changed.
Maisha yako itakuwa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
This meeting is giving something.
Huu mkutano unatoa kitu,
But it takes somebody to be spiritual.
lakini inamtaka mtu awe wa kiroho.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I don't know how far you want to go, but I'm following.
Mwambie jirani yako, sijui unataka kwenda umbali gani, lakini mimi nafuata.
If you see me moving speed,
Kama ukiniona naenda na mwendo wa
I have discovered my time.
nimeshagundua wakati wangu, sitakungoja,
I will not wait on you. I need to keep moving with God, because God is a God of time and a God of time.
nitakuwa naenda na Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wakati, na Mungu wa wakati.
Say amen.
Sema amen.
The Bible says,
Biblia inasema
after he has given everything,
baada ya kutoa vyote
he followed Elijah.
akamfuata Eliya.
Ask your neighbor, whom are you following?
Muulize jirani yako, unamfuata nani?
God will not just do things.
Mungu afanye tu vitu.
He's a God of principle.
Ni Mungu wa kanuni.
Say amen.
Sema amina.
That's why we grow.
Ndio maana tunakuwa kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo.
There is only one man who was born a man, Adam. There is nobody.
Kuna mtu mmoja tu ambaye alizaliwa kama mwanamume ambaye ni Adam.
He was not having a mother, neither a father.
Yeye hakuwa na baba wala mama.
That one, when he came here,
Yeye alipokuja tu hapa duniani
started to enjoy the world.
akaanza kufurahia maisha.
But even our Master Jesus,
Hata Bwana wetu Yesu naye alikuwa, akakua, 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 akakua.
say amen.
Sema amen.
We grow spiritually.
Tunakuwa kiroho.
But it depends which food you are eating.
Nategemeana unakula chakula cha aina gani.
There are people who are grown.
Kuna watu ambao wamekuwa, wamekomaa.
But they are not strong.
lakini bado hawana nguvu, wanatikisika.
Are the first people to cry malaria.
Na ndio watu wa kwanza kulia malaria,
Check the food.
vitu vinawatikisa.
You need to check the food you eat.
Hebu angalia aina ya chakula unachokula.
I'm about to go. There are some people who are saying, this man is tough.
Baadhi ya mimi na karibu naondoka, kuna baadhi ya watu wanasema huyu mtu yuko tafu sana.
But as I speak like this,
Kuna ninapoongea kama hivi,
your legs are getting your strength.
miguu yako inapata nguvu,
Your hands are getting your strength.
mikono yako inapata nguvu,
And this time when you stand, they will never see you anymore down there.
na utakaposimama wakati hautaanguka tena.
You begin to move in power.
Utaanza kutembea katika nguvu, na utakapoenda mbele hakuna atakaye kuzuia kwa jina la Yesu.
And when you go forward, nobody will stop you in the name of Jesus. Say amen.
Sema amen.
When you read 2 Kings chapter 2,
Utakaposoma Wafalme wa Pili sura ya 2,
Elisha followed Elijah
Elisha akamfuata Eliya
from Damascus to Gilgal.
kutoka Damascus mpaka Gilgal.
Gilgal interpretation is a place of rotation.
Gilgal tafsiri yake ni mahali pa kuzunguka zunguka.
So the destiny of Elisha was not Gilgal.
Kwa hivyo hatima ya Elisha haikuwa Gilgal.
The sacrifice of Elisha was not to end in Gilgal.
Dhabihu ya Elisha haikuwa safari yake ishie Gilgal.
And when they were in Gilgal,
Na walipokuwa pale Gilgal,
God continued to speak.
Mungu akaendelea kuongea.
There is no any level on earth
Hakuna kiwango chochote duniani ambacho tunafika
we reach on God doesn't speak.
ambapo Mungu haongei.
Every level we reach on,
Kila kiwango tunapofika,
God keeps speaking.
Mungu anaendelea kuongea, anaendelea kuzungumza.
God keeps talking. And Elijah was hearing.
Na Elisha akawa anasikiliza.
We might not hear the same voice
Tunaweza tusisikie sauti moja
on the same time, but if you are following, you know what God is saying.
na katika wakati mmoja, lakini kama unafuatilia utajua Mungu anasema nini,
You know the voice which is talking.
utajua ni sauti ya nani.
Say amen.
Sema amen.
The Bible says that they continue from Gilgal to Bethel.
Biblia inasema wakaendelea kutoka Gilgal mpaka Betheli.
To Bethel. Bethel means a house of God.
Betheli maana yake nyumba ya Bwana.
When you move from Damascus
Utakapotoka Dameski
through Gilgal and you reach in Damascus,
ukafika Gilgal na ukafika Dameski,
relax.
furahia maisha yako.
Why?
Kwa sababu gani?
That's the place where God builds his building.
Ukifika Betheli, hapo ndio Mungu amejenga nyumba yake.
That's where he put every design he wants.
Hapo ndipo anapokuweka kwenye kukuweka sawa.
That's the place where he makes sure that before you leave that place, everyone will recognize this is the house of God.
Hapo ndipo Mungu anapokuandaa ili watu watakapokuona wakutambue, hapo ndio nyumba ya Bwana.
Say amen.
Sema amina.
And even on that level, God was speaking.
Na katika viwango hivi bado Mungu ataendelea kuongea.
And from Bethel, already is a house of God.
Na kutoka Betheli tayari ni nyumba ya Mungu.
Then they confronted Jericho,
Sasa wakaikabili Yeriko, mji uliolaaniwa,
a cursed city. Have no gate to enter, neither to come in.
hakuna malango ya kuingia wala ya kutoka.
And when we follow the word of God,
Na tunapolifuata neno la Mungu,
it's not the strength which put the walls of Jericho down.
sio nguvu iliyoifanya Yeriko ianguke,
It's not the food we eat to put the walls down.
sio chakula tunachokila kinachoangusha kuta za Yeriko,
It Is the instruction we follow.
Ni maelekezo tunayofuata.
He told Joshua,
Mungu akamwambia Yoshua,
don't touch the wall.
usiguse hizo kuta wala usiisukume, wewe izunguke.
Don't push the wall. Rotate. How long?
Kwa muda gani?
Rotate 7 days.
Wewe uzunguke siku 7,
Every day 7 times.
kila siku mara 7.
Lord, will it work?
Bwana, tunataka kufanya kazi,
I am crossing, and you are about to see all my prayers.
navuka, na karibu utaona maombi yangu yote.
God bless you, lady.
Mungu akubariki dada.
God bless you, lady.
Mungu akubariki mama.
Say amen.
Sema amina.
And when Elisha started to pray,
Na Elisha alipoanza kuomba
it was not about him.
sio kwa ajili yake, naipenda hiyo.
I love that. He was not saying, God, God, it's me, it's me, it's me, it's me.
Hakusema Bwana, Bwana, ni mimi, ni mimi, ni mimi.
He said it must be double.
Akamwambia nataka mara mbili. Lazima iwe mara mbili.
For the first generation came before me.
Kwa kizazi kilichoanza kabla yangu,
Whatever they have not got
chochote ambacho hakufanya kwa Mungu lazima iwe ni sehemu yangu
must be my portion. And for my generation, those are double blessings.
kwa ajili ya kizazi changu. Hizo ni baraka mara mbili.
Say amen.
Sema amen.
Ask your neighbor, which prayer do you pray?
Muulize jirani yako, unaombaga maombi aina gani?
God, if you give me 1 million,
Kama Mungu ungenipa milioni 1,
you are kidding.
wewe ni mtoto kuomba milioni 1.
Lord, if you build for me a house of 2 rooms,
Bwana, kama ungenijengea nyumba ya vyumba viwili, nitaenda kukutumikia miaka yangu yote.
I'm going to serve you all my life. Is your God equal 2 rooms?
Yaani Mungu wako ni sawa na vyumba viwili.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako, kuanzia leo
from today, let your prayers
acha maombi yako
speak about
yaongee kuhusu kizazi chako
your generation and what you lost
na kilichopoteza kiweze kukombolewa sasa.
to be redeemed in Jesus' name. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
When Elijah had such prayer,
Elisha alipokuwa na maombi hayo,
and Elijah had that prayer,
na Eliya akasikia maombi hayo,
he discovered
akagundua,
he was a follower because he was a man of prayer.
akasema huyu ni mfuasi wa kweli, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi.
And he said,
Na akasema
thank you for that prayer.
asante kwa maombi hayo,
But if you see me going,
lakini ukiniona naenda,
if you keep focused,
yani kama utaendelea kuangalia na kutazama,
if you don't slumber,
kama hautasinzia,
if you don't give up, you are getting your double portion and you are getting the mantle.
kama hautakata tamaa, unaenda kupata mara mbili, na unaenda kupata hilo joho,
And when you go back, you are going to settle the matters of the nations.
na utakaporudi na utaenda kutatua matatizo ya taifa, utaenda kutatua matatizo,
You are going to solve problems. You are going to be the answer of the villages.
utaenda kwa majibu ya kijiji.
The Bible says that when the chariots of heaven comes down, they divided Elijah and Elisha.
Biblia inasema wakati magari ya mbinguni yalipokuja yakawagawa Eliya na Elisha,
And Elijah sat on the chariots of fire.
na Eliya akaingia kwenye magari ya moto.
That's why serving God
Ndiyo maana kumtumikia Mungu
is a honor.
ni heshima.
The way you serve God determines the way you go back.
Jinsi unavyomtumikia Mungu inaonyesha utarudije kwake.
He went in glory.
Akaenda katika utukufu,
No death.
Hakuna kufa,
No suffering.
hakuna mateso,
No hospital.
hakuna hospitali hapa.
Tell your neighbor, when my time comes to go, I'm not going to suffer.
Mwambie jirani yako, majira yangu yatakapofika ya kwenda, sitateseka.
Say amen.
Sema amina.
I'm among the preachers. I don't have time for hospital.
Mimi ni kati ya wahubiri ambao sina muda wa hospitali, wa kwenda hospitalini.
I stay in the United States. I have my family doctors.
Mimi nakaa Amerika na nina watu wa familia yangu ambao ni madaktari.
They treat all my kids and everyone.
Wanatibu watoto wangu na kila mtu.
But I told the doctors,
Lakini nimewaambia madaktari,
I'm here for God.
niko hapa kwa ajili ya Mungu.
I'm moving a lot.
Mimi natembea sana.
So I don't have time. My headache, my back, my stomach. No.
Sina muda, mara kichwa kinauma, mara mgongo unauma, mara tumbo linauma.
The most attacks I get is the devil through the meetings wherever I go.
Wakati mgumu ambao nakutana nao ni wakati ninapopambana na mapepo kwenye mikutano ninayoenda.
But all the time, God gives us victory.
Lakini kila wakati Bwana anatupatia ushindi.
Say amen.
Sema amina.
Say amen. And we know somebody help us in Jesus' name.
Sema afanye afya zetu zinakuwa vizuri.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, if you destroy the temple of the Holy Spirit,
Mwambie jirani yako, kama ukiharibu hekalu la Roho Mtakatifu,
God will destroy you.
Bwana atakuharibu.
Take care of the temple of the Holy Spirit.
Tunza hekalu la Roho Mtakatifu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
We are winding up.
Tunamalizia.
The Bible says that when Elijah goes up,
Biblia inasema Eliya alipotoweka,
Elisha said,
Elisha akasema,
my father, my father,
baba yangu, baba yangu,
the chariots of Israel.
gari la Israeli.
And Elijah discovered
Na Elisha akagundua
Elisha is not slumbering.
Elisha hakusinzia,
He is still focused.
bado anafuata,
And he released the mantle.
na akaachilia lile vazi.
And Elisha got the mantle.
Na Elisha akachukua lile vazi na akamwambia Eliya,
And he told Elijah, thank you for everything.
asante kwa kila kitu,
Thank you for everything.
asante kwa kila kitu.
The Bible says that when Jesus was about to go, he told his disciples, I know you have the calling.
Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa karibu anaondoka, aliwaambia wanafunzi wake, najua mnao wito,
I know you have followed me for 3 years.
najua mmenifuata kwa miaka mitatu, lakini nendeni katika chumba cha juu
But go in the upper room. And when you get that mantle in the upper room, whatever you speak, it shall not be for Jerusalem only, neither Samaria, neither Judea, but the most parts of the world will hear the gospel
na mkichukua hilo vazi katika chumba cha juu, chochote mtakachoongea hakitakuwa kwa ajili ya Yerusalemu tu, sio Samaria tu, sio Yudea tu, bali dunia yote. Utasikia injili katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Children of God, the time is now.
Mwana wa Mungu, majira ni sasa.
Heaven is open.
Mbingu imefunguka, inataka kumwaga mafuta, inataka kumwaga mafuta.
Is about to pour the oil. It's about to pour the oil. And when that oil comes and you get elevated, they are about to see you where they denied you.
Na haya mafuta yatakapokuja na ukiinuliwa, anakwenda kukuona. Wale waliokukataa watakuona
They are about to see you where they thought it will not work.
pale ambapo hawakuona itakuwa, wanaenda kukuona ukijibu maswali yao katika jina la Yesu.
They are about to see you answering the answers in the name of Jesus. Say amen.
Sema amina.
As I'm winding up, the Bible says that the sons of the prophet, they saw Elisha far and they discovered something has come upon him.
Ninapomalizia, Biblia inasema wana wa manabii wakamwona Elisha mbali na wakagundua kwamba kuna kitu kimekuja juu yake.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu.
They are about to see you afar.
Karibu wanakuona
After This meeting, and they will discover success has come upon him.
Baada ya mkutano huu watagundua kwamba mafanikio yamekuja, baraka zimekuja juu yako, uponyaji ni wa kwako
Blessing has settled upon him. Healing is now his portion. He is breaking through, and they will begin to wonder.
na upenyo, na wataanza kushangaa na wataanza kusema, je, ni yule?
They will show themselves, is he the one? And you will be coming in power because you have followed the instruction.
Na utakuwa umebeba kwa sababu umefuata maelekezo, umelipa gharama,
You have paid all the price. You are now in your season to express the God of Elijah to be your God.
uko kwenye majira yako ya kuinuliwa na Mungu kama Eliya awe Mungu wako.
Every God you know, for big men, for big women, shall be your God, shall be your God, shall be your God, shall be your God.
Kila Mungu unayemjua, kuanzia kwa watu wakubwa, kutoka wanawake, awe ni Mungu wako, awe ni Mungu wako, awe ni Mungu wako, awe ni Mungu wako.
In the name of Jesus, tell your neighbor, I am coming back with the mantle of blessing.
Katika jina la Yesu, mwambie jirani yako, ninarudi nikiwa na vazi la baraka, ninarudi nina mafuta penya, rudi nikiwa na kiwango sitazuiliwa, rudi
I am coming back with the oil of breaking through. I am coming back with the level of unstoppable. I am coming back without any denial.
nina mamlaka, rudi na majibu ya taifa langu, rudi na utukufu, rudi
I am coming back with the answers of my nation. I am coming back with the glory of God. I am coming back to be the prophet of God.
kuwa nabii wa Bwana.
Raise your hands wherever you are.
Inua mikono yako popote ulipo.
Magada broko shikatabaha.
Shatababorima sataka lakabayandorebosaya lakababosa.
Legede broko setekeyaha. Manda brakata brakaseta. There are some people here.
Kuna baadhi ya watu hapa umejitwalia dhabihu, hiyo dhabihu, dhabihu yako
Your sacrifice, your sacrifice, your sacrifice, it has been paving away.
imekuwa ikifungua njia,
It has been fighting for your future.
imekuwa ikipigana kwa ajili ya hatima yako.
Your prayers and everything you have done is not in vain.
Maombi yako na kila kitu umekuwa ukifanya sio bure.
Just raise your hands up as you get connected in the spirit.
Inua mikono yako tu unapoingia katika roho,
There is something coming upon you.
kitu kinakuja juu yako.
Tonight you are not going back on Damascus level.
Usiku wa leo hautarudi katika kiwango cha Dameski, hautarudi katika viwango vya Gilgal, hautarudi katika kiwango kile.
You are not going back on Gilgal's level. You are not going back on that level. God is elevating you.
Mungu anakuinua, unavuka kuelekea kule ambapo washindi unavuka pale watu wanashuhudia na unapata unachokihitaji katika maisha, katika jina la Yesu.
You are crossing towards where winners win. You are crossing where people testify and get whatever they need in life. In the name of Jesus. Raise your hands.
Inua mikono yako.
Shararabos.
We worship you, Lord.
Makata blakata.
Garababusa.
Legede brokosuta.
Lekabasata kayama.
Shakataraba kasete.
Aya masandere.
Rokoto brokosita baha.
Ya baba ya basata.
Legede brokosoto bohaya.
Worship you, Lord. We worship you, Lord.
The 24 families.
Maya mama masaya.
There is a great mantle.
Kuna familia 24, kuna mafuta makubwa juu yao, kuna moto mkubwa juu yao, kuna muunganisho mkubwa.
There is a great oil. There is a great fire. There is a great connection. Tonight in the name of Jesus.
Usiku wa leo katika jina la Yesu.
My God, my God, you can't leave Elisha among the farmers, a man with a big heart, a man who hears the voice.
Mungu wangu, Mungu wangu, hauwezi kumwacha Elisha katikati ya wakulima, katika maisha ya kawaida, mahali ambapo alikuwa.
There is a woman here.
Kuna mwanamke hapa.
Tonight is your night.
Usiku huu ni usiku,
The Lord is opening heaven for the pouring of new oil, of a breakthrough in the name of Jesus.
Mungu anafungua mbingu ili kumwaga mafuta yako ya upenyo kwa jina la Yesu.
There is a man tonight.
Kuna mtu hapa,
Your greatness is showing up in the name of Jesus.
huwa hatima yako inaonekana katika jina la Yesu. Ndio
Lika kaprakas.
Inarababosa
Roko sokoto broko.
Andarababa
Lama kasatata.
We worship you.
Ekekekekekete brokos.
Kabababasa Kabasatakaya El Shaddai, El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah,
Ragada prakasete. El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah
Makataka ya masa.
Legede brokosata.
Akaya masa.
You are coming out from Damascus.
Unatoka Dameski.
You are coming out from Damascus.
Unatoka Damascus.
You are coming out from Damascus.
Toka Damascus.
You are coming out from Damascus.
Unatoka Damascus.
You are coming out from Damascus.
Unatoka Damascus.
Makatata.
Takaya masatakaya.
Egedegede broko.
Lekerebosatakaya.
Rigede broko shotete.
Lebosakatakaya.
Lekesita tata.
Leborandekekeba.
Magada broko soto. They are about to send you pastor.
Lebosakatakaya. Anataka kukutumia, atakurudisha.
They are about to send you pastor. They are about to send you pastor.
Wanataka kukuona,
They are about to send you pastor.
wanataka kukufanya uwe upya. Ndio.
Landa braka.
Ibayakatakaya.
Landa brakata.
Likaya masata.
Laka de brokosa.
Utakaya masata.
Priest anointing is turning loose.
Huo upako unaachiliwa.
Oh, priest anointing.
Huo upako.
There are some people feeling something on their hand.
Kuna watu wanasikia vitu mikononi mwao.
That's the priest anointing.
Kuna upako.
Priest anointing.
Huo ndio upako.
For sure, those who flow in the healing, in the miracles, you are getting afresh.
Ule upako unaotembea kwa ajili ya uponyaji, katika miujiza, unapokea upya.
You're going to resurrect a lot of things in your life, in your family.
Utaenda kupata mambo mapya katika maisha yako, katika familia yako.
I feel the King anointing.
Ninasikia upako wa kifalme.
Oh, God,
Oh, lebosakaya leborandarabado rekatakaya.
lekete prokosota, ragada prokosheketa, King anointing.
Upako wa kifalme katika jina la Yesu.
Oh, in the name of Jesus, receive, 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 receive in the name of Jesus.
Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu.
Makashakata, Matakarababa, Rokokokokokota, Matakata baba.
Ikaya masa, ataka ya masa, otaka ya masa, lekereboriamasa.
Prophetic anointing on your feet, on your feet, on your feet, on your feet.
Upako wa kinabii, upako wa kinabii katika miguu yako, katika miguu yako, katika miguu yako.
Enough is enough.
Inatosha, yatosha, yatosha.
Enough is enough. Prophetic anointing is coming on your feet.
Mafuta ya kinabii inaanza kufanya mambo mapya, inaanza kumiliki, inaanza kukamata.
It's time to possess. It's time to take. It's time to take.
Ni wakati wa kukamata, ni wakati wa kukomboa katika jina la Yesu.
It's time to redeem. In the name of Jesus. Receive, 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 receive.
Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mashakatatataya.
Yarabababasha.
Raise your hands wherever you are.
Inua mikono yako popote ulipo. Ndio.
Legede brokos.
Maya basata.
Lamakasata.
Itaka ya masa.
Those who have been Damascus, I see the angels walking together with you to Gilgal level.
Wale ambao mmekuwa Dameski, naona malaika wanatembea na wewe kupita kwa kiwango cha juu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, there are people here who have been in Gilgal.
Kuna watu hapa ambao wamekuwa Gilgal, tayari umeshaondoka kutoka Dameski, lakini umekuwa unazunguka pale Gilgal kwa muda fulani.
You left already from Damascus, but you have rotated in Gilgal for some time. New levels are coming.
Viwango vipya vinakuja, unaenda Betheli katika jina la Mungu.
You are going in Bethel in the hand of God. The Maker is now making you what he wants.
Inuka ni sasa, anafanya kile ambacho in the name of Jesus.
In the name of Jesus, I see some people coming out from Bethel all to Jericho.
Naona baadhi ya watu wanatoka kutoka Betheli kwenda Yeriko, kuta zinaanguka,
Walls are falling. All gates are open.
malango yanafunguka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I see people here coming out from Jericho to Jordan.
Naona watu wanatoka Yeriko wanaingia Yordani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every prophetic word which you have got is coming into reality.
Kila neno la kinabii ambalo ulilipata timia katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, there is a crossover tonight.
Kuna kuvuka leo,
There is a crossover tonight. There is a crossover tonight.
kuvushwa, kuvushwa.
And there are some who have already crossed.
Na kuna watu ambao wameshavuka kwa majibu yako.
Oh, your answers. Your time to get your mantle.
Ni wakati wa kupokea cheo,
Your time to enjoy the goodness of your sacrifice has come to now.
wakati kuanza kufurahia maisha. Usiku wa leo mbingu imefunguka,
Heaven is open, releasing what you tolerated for.
inaachilia kile ambacho umepokea.
Receive, The name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Moko Jandaraga. Bring that young man.
Leta huyo kijana.
Bring that young man.
Leta huyo kijana.
Mashakata.
Leta huyo kijana.
Come on, come over here.
Leta huyo dada.
Touch.
Mwenye miwani njoo.
Touch. You mantle.
Pokea wewe.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Makashatataya.
Haya masaka.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Touch.
Pokea.
In the name of Jesus.
Pokea.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Manda brakata.
Haya masaka.
Hey!
Ora baba.
Jesus.
Shatara baba.
Jesus.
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 Yesu.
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 Come on.
Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Touch my sister.
Pokea mwana jirani katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Makashata. Touch.
Rakaya baba. Gusa.
In the name of Jesus.
Gusa kwa jina la Yesu.
Manda Brakasa.
Kwa jina la Yesu.
Touch my sister.
Gusa jirani dada yake.
Rabakatatataya.
Yara baba.
Ah.
Yara baba baba.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
Enough is enough.
Imetosha.
Enough is enough.
Imetosha.
Enough is sensitive.
Inua mikono yako tena.
Makashetete.
Yatara baba.
Rigadababa.
Yatara baba.
God knew you from the day one, before even you were created in the womb of your mom.
Mungu alikujua tangu siku ya kwanza, hata kabla hujazaliwa. Mungu wa baba yako na mama leo
Tonight is the day of your U-turn.
anakupeleka viwango vyote.
You shall serve the Lord.
Utamtumikia Mungu, utamtumikia Mungu, utamtumikia Mungu.
You shall serve the Lord. You shall serve the Lord. Whether the devil like or not.
Shetani apenda
New oil.
mafuta mapya,
New oil.
mafuta mapya, mafuta mapya juu ya maisha yako.
New oil upon your life. Makashata.
Ya Rabba, Yakaya masata,
Makatakarabos. Erebokosatata.
Atakaya,
Erakatablakaya.
Akaya masata, Itakaya masata, Akaya masata, Itakaya masata, Itakaya masata, Tarababa.
Sandarabokozanda. Makazadadabraka. Rakashatatayaha. Regedebrokozinda. Makashatatayaha. Tell Jesus, I am following.
Asante Yesu. Mwambie Yesu nimekufuata.
Tell Jesus, I am following.
Mwambie Yesu nimekufuata.
I am following.
Ninafuata.
I am following. I am following.
Ninafuata.
I am following.
Ninafuata.
I am following.
Ninafuata.
And I'm receiving.
Ninafuata. Na ninapokea.
Shakatabraka. Rika brokos.
Ya tarara.
Legede brokos.
Tarara.
Mande broko rikadaba.
Tarara.
Legede brokos. Lika brokos.
Takaya masata.
You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hearts to worship as we praise your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hearts to worship as we praise your holy name. For you are there, you do miracles so great. There is no one else like you. There On your chest.
Weka mikono yako kifuani mwako.
Jesus. Oh, holy are you, Lord God Almighty. What is it?
Yes, Lord.
What is it? You are holy.
Bwana Baba.
Are you Lord Almighty? What is it? What is it? Put your hands on your chest.
Weka mikono yako kifuani mwako.
We worship you.
Tunakuabudu Bwana.
We bless your name.
Tunalibariki jina lako Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Are you Lord God Almighty? What is it? What is it? You are holy, holy, holy. Are you Lord Almighty? Sing worthy, worthy is the Lamb. You are holy, holy, Almighty. Sing worthy, yes, worthy. Heaven is open.
Mbingu ziko wazi.
There is a transition tonight.
Kuna mpito usiku wa leo.
Every Jordan which have been not obeying you,
Kila Yordani ambayo haijakutii
according to what God has released,
kulingana na kila ambacho Mungu anaachilia,
is giving you a way out.
inakupa njia sasa.
There is a spiritual breakthrough.
Huo ni upenyo wa kiroho.
There is a physical breakthrough.
Kuna upenyo wa kimwili.
There is a material breakthrough.
Kuna upenyo wa vitu.
Elisha
Elisha
was a man with a beard.
alikuwa ni mtu mwenye ndoto.
He had a bar on his head.
Alikuwa na kipara kichwani mwake.
They used to sing songs
Walikuwa wanaimba wimbo
because of his appearance.
kwa sababu ya muonekano wake.
But after the mantle,
Lakini baada ya mafuta
they tried to sing the song.
wakajaribu kuimba wimbo,
And And the bears came from nowhere.
Na mbweha wakaja kutoka kusikojulikana.
Your sacrifice has allowed heaven to come.
Dhabihu zako zimeruhusu mbingu,
Angels are going to fight your battles.
malaika wanaenda kupigana vita yako.
The hand of God is going to confirm you are a new person.
Mkono wa Bwana unaenda kuthibitisha ya kwamba wewe ni mtu mpya.
They entered in the city of Samaria.
Waliingia katika mji wa Samaria,
And the elder said,
na wazee wakasema,
our land is dead.
nchi yetu imekufa,
Our water
maji yetu nayo ni mafu,
is dead. We can't enjoy our land.
hatuwezi kuifurahia nchi yetu.
And Elijah said,
Na Elisha akasema,
bring the bowl and the salt.
mleteeni bakuli na chumvi.
And he thanked God.
Na akamshukuru Mungu
And he poured to the land and the water.
na akaimwaga katika nchi.
God is raising them on a speed which nobody can stop.
Na Mungu anawainua katika roho ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kawazuia.
When I was in Nigeria,
Nilipokuwa kule Nigeria,
I got an opportunity to speak with the government.
nilipata nafasi ya kuongea na serikali
And the governors decided
na magavana wakaamua
to support the pastors in their region
kuwasaidia wachungaji katika mikoa yao,
to help them to go to the Holy Land,
kuwasaidia kwenda katika nchi takatifu,
even to give them the blessing to take.
hata kuwapa baraka za kupeleka kule.
Since then it started.
Tangu walipoanza hivyo
In economy in Africa, Nigeria is leading now.
katika masuala ya kiuchumi, Nigeria inaongoza sasa.
There is nobody has connected with the Jewish people.
Hakuna mtu ambaye aliwahi kuunganishwa na Waisraeli
And you fight on a low level.
na ukamkuta yuko katika viwango vya chini.
The God of Abraham, Isaac and Jacob, he always reigned.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo siku zote
He reigned.
anatawala.
Tomorrow I'll give you the testimony before prayer,
Kesho nitawapeni ushuhuda kabla ya maombi,
how I came to connect with the Jewish people and what was the outcome.
jinsi ambavyo nilijiunganisha na Wayahudi na matokeo yake,
And we shall pray for everyone tomorrow.
na tutamwombea kila mmoja kesho.
It's a day for the whole family.
Kesho ni siku ya familia yote,
Whether they are born again or not, come with them.
wawe wameokoka au hawajaokoka, wewe njoo nao.
If they are not around, bring their photos and their clothes. We are going to connect, and we connect spiritually, physically, mentally, economically for the breakthrough.
Kama wako hapa, lete picha yake, leta nguo yake, tutaiombea na tutawaunganisha kiroho, kimwili, kiuchumi na kila eneo la maisha.
God's intention is not personal.
Mungu malengo yako sio ya mtu mmoja, ni familia.
It's a family. Say amen.
Sema amina.
Therefore, you need to know
Kwa hivyo unatakiwa ujue
that you the one to stand for your family if you discover this.
wewe ndiye ambaye unatakiwa usimame kwa ajili ya familia yako kama ukigundua haya,
And the Lord will be able to bless you like never before.
na Mungu atakubariki kama vile haijawahi tokea.
Amen.
Sema amina.
When we go over there, don't fast.
Kienda kule usifunge.
It's a land full of food.
Ni nchi iliyojaa vyakula.
You eat, you sleep,
Utakula, utalala,
and every step you take,
na kila hatua utakayochukua
it will be Bible.
itakuwa inasoma Biblia.
Those who are ready to be baptized in Jordan,
Wale ambao wako tayari kubatizwa Yordani,
we shall baptize you there.
tutawabatiza kule.
Say amen.
Sema amina.
All these Jericho, these Gilgal, these Bethel, you shall step with your feet.
Hizo Yeriko, Gilgali, Betheli, zote utakanyaga kwa miguu yako.
We have taken even those who are not born again.
Tumewachukua hata wale ambao hawajaokoka.
I remember we took a family coming from Uganda,
Nakumbuka tulichukua familia moja kutoka Uganda,
and one lady brought the mother.
na mama mmoja akamchukua mama yake, alikuwa ni Mkatoliki.
She was a Catholic. And she said, are we going where Jesus was born?
Akasema tunaenda kule ambako Yesu alizaliwa,
And we met there.
na tukakutana pale.
But when she entered into the tomb,
Alipoingia katika lile kaburi,
her mind changed.
akili yake ikabadilika,
She started to speak in tongues.
akaanza kunena kwa lugha.
She was a Catholic.
Alikuwa ni Mkatoliki.
We just helped her to come out.
Tulimsaidia kumtoa kwenye lile kaburi
Just in a few minutes, she said, I need to receive Jesus.
kwa dakika chache tu. Akasema mimi namtaka huyo Yesu.
Say amen.
Sema amina.
God has something with this meeting.
Mungu ana kitu kwa ajili ya mkutano huu.
It's not about food or some small thing.
Sio kwa swala la chakula au vitu vidogo.
It's about the better future.
Naongea kuhusu hatima kubwa.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
These men of God will be coming, sir.
Hawa watumishi wa Mungu watakuwa wakija, asante.
I want them to work with you.
Thank you. Watakuwa wakifanya kazi na mimi.
And when you organize, you let us know.
Okay.
Then we shall stand. I don't know where we are beginning from, but we are coming back.
Amen. Amen.
Sijui tutaanzia wapi lakini tutarudi.
And through those meetings, we shall be able to get some people who are ready
Na kupitia mikutano hiyo tutakuwa tukipata watu ambao wako tayari kwenda pamoja nasi kule Israeli.
to go with us in Israel. Say amen.
Sema amina.
God is blessing you in this meeting.
Mungu anakubariki katika mkutano huu,
But don't eat every blessing.
lakini usile kila baraka.
Begin to save.
Anza kuweka akiba.
Or learn to save.
Wewe anza kujifunza kuweka akiba.
And when time comes, you do something which will change all your life.
Wakati utakapofika utafanya kitu ambacho kitabadilisha maisha yako.
May the shalom of God be with you.
Na amani ya Bwana iwe juu yako.
May all the peace cover your life.
Na amani ifunike maisha yako.
Go and make money tomorrow.
Nenda na ukatengeneze pesa kesho.
May this weekend be a surprise weekend.
Hii weekend ikakushangaze.
May all your enemies run away from you.
Na maadui zako wakimbie mbele yako.
May your head be elevated.
Na ukainuliwe.
You are blessed and highly favored.
Wewe umebarikiwa na una kibali cha juu.
The Lord is with you.
Bwana yuko pamoja na wewe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
May the blessing of the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you.
Na baraka za Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwe pamoja na wewe.
And the blessing of my father Abraham, Isaac, and Jacob settle into your life.
Na baraka za baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziwe juu ya maisha yako.
Go and win.
Nenda na ukashinde.
Go and break through.
Nenda na ukapenye.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Shalom.
Shalom. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukae. Bwana asifiwe.